Afisa maendeleo kata ya Ilola halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Bibandi Magoye amenusurika kifo pamoja na familia yake ya watu wanne baada ya watu wasiojulikana kufanya jaribio la kuchoma nyumba anayoishi katika kijiji cha Ilola. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Februari 19 majira ya saa 8 usiku, wakati afisa maendeleo huyo akiwa amelala yeye na familia yake, ambapo chanzo cha awali ikitajwa kuwa ni mgogoro kati yake na aliyekuwa mumewe, licha ya talaka kutolewa kisheria ili kuwawezesha wawili hao kuishi kwa amani. Mambo yamekuwa tofauti kwa aliyekuwa mwenzi wa mama huyo.
Niliamka nikagundua kwamba nilivyoshtuka usingizini nikahisi moshi kwanza wa moto na mafuta ambayo yalikuwa yamechomwa, lakini pia kulikuwa na moto ambao ulikuwa unawaka sehemu ya mlangoni kuelekea ndani. Baadaye nikapiga kelele kwa watu ambao walikuwa ndani kwangu, wakawa wameshtuka pia wakaamka, tukasaidizana kuzima moto huo. Moto ulikuwa umewaka pande zote mbili, milango yote ambayo ni ya nje yote ilikuwa inawaka moto. Tishio hili ni la ukosefu wa amani sana. Kama milango miwili yote inafungwa, mafuta yanawashwa na moto unawaka, kama hujashtuka baada ya lisali moja ilikuwa ni mauaji. Na maana ni watu watano wote tungeteketea ndani ya nyumba. Nyumba inamuuma kwa nini? Wewe ni shahidi. Tulienda mpaka dawati kule tukashindanwa. Umeona, ikabidi turudi kwa ajili ya talaka yangu kwamba ndoa imefanyaje? Imevunjika, tukakubaliana. Nyumba tuliandikisha kuwa ni mali ya nani? Ya mtoto. Mali zingine nikamwachia kama gari, gari nyingine iko didia, mashamba shauza, ng'ombe wangu ashauza, mimi nikaona whatever the case afanyeje? Achukue. Lakini nyumba kuja hapa leo usiku inamuumia nini wakati tumeshaandikisha kwa mwanasheria? Mimi sio yangu na yeye sio ya kwake, ni mali ya mtoto. Kwenye umati wa watu amekataa kwamba mimi sio mke wake na ametoa talaka. Jana alikuwa ananipigia simu kuniuliza uko wapi. Ukuuliza uko wapi, aidha ni mpenzi wako au ni mke wako, unahitaji ujue yuko wapi kwa usalama wake, lakini kwa muda unaomhitaji. Huo mji ulikuwa ni wa kwako, nyumba iliyochomwa ni ya kwako. Ehe, hebu tuambie sasa, utoe maelezo yako. Alichokisema kwamba mimi hapa sitakiwi kusema chochote isipokuwa hii nyumba mimi nimeijenga. Ni kweli nimejenga naye, lakini hiki kiwanja nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu. Sitamani usiku uingie. Yaani natamani angalau hata watu waliokuja kunifariji hapa wawepo hata usiku unavyoingia, kwa sababu yani nina hofu sana na usalama wa maisha yangu. Ombi langu kwa serikali ni juu ya usalama wangu, sababu hofu yangu ni kwamba kuanzia sasa naenda kuishije kwenye jamii hii sasa ambayo imejaribu kuniua na ikanidusuru, sijajua kama watarudi tena sasa kuniua.
Tukamuuliza kwamba huna bifu na mtu yoyote? Akasema kwamba sina bifu na mtu yoyote wala sina shaka na mtu yoyote.
Tukio lililompata afisa wetu, afisa maendeleo ya jamii, naweza nikaliunganisha na vitisho au kutaka kumwangamiza kwa jitihada anazozichukua mbalimbali kupinga au kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya ukatili.
Kufuatia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi amesema uwepo wa migogoro kwenye familia imekuwa chanzo cha chuki kwa wanandoa na kuleta madhara kwenye familia hata baada ya kutengana kisheria.
Lilifanyika jaribio la kuchoma moto milangoni pamoja na kwenye madirisha, japokuwa aliweza kuwahi moto huo na hakuna madhara kwa binadamu, zaidi ni uharibifu wa milango na madirisha. Lakini tulikwenda ndani zaidi kuchunguza chanzo ni nini. Chanzo pale pana ugomvi wa ndoa baina ya yule mwanamama ambaye ni afisa maendeleo ya jamii na mumewe, na wana kesi mahakamani ambapo talaka ilishatoka. Sasa ya mahakama tuingilii sana, lakini kuna ugomvi wa kifamilia, na katika upelelezi wetu tayari tulishamkamata yule mwanaume ambaye ni mume wake, by the yuko ndani na tunaendelea na mahojiano naye. Lakini hapa nitoe wito, ukatili umezidi. Kama mmeshafikishana mahakamani, talaka imetoka, unakuja kuchoma nyumba ambapo pana watoto. Habari ya migogoro ndio inalea chuki, inaleta chuki, mwisho wa siku maendeleo hayaji, hata watu wanaweza wakapigana tu na kuleta madhara katika jamii. Hebu tukae na familia zetu tuzungumze.
Na tuhakikishe kuwa tunadumu zaidi kwenye upendo kadri hata maandishi ya dini yanavyosema.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abedi Michael, Wasafi News.